Saa 7:30 imetokea ajali maeneo haya ya mlima huu wa Mbembela, ambapo gari lenye usajili namba T 979 CVV pamoja na tera lake namba T 758 DFU aina ya Scania lililokuwa linatokea huku barabara hii ya Mbeya kuelekea Tunduma liliweza kukosa uelekeo baada ya dereva naye kushindwa kulimudu kwenye mteremko, ikagonga gari moja aina ya Harrier yenye usajili namba T 120 DEL na kusababisha uharibifu kwenye hilo gari, na kisha likaenda kugonga gari nyingine ambayo ni Coaster ambayo ina usajili wa namba T 167 DLF. Hii ilikuwa ni Coaster inayotokea Tunduma kuelekea Mbeya mjini ikiwa na abiria. Kwa hiyo kwenye hiyo Coaster ndiko kumetokea majeruhi na vifo kwenye gari hilo. Mpaka sasa hivi majeruhi ni 18 na mpaka sasa hivi vifo vinavyoendelea tulivyokwisha pata taarifa zake ni 13. Tunaendelea kufuatilia hali ya majeruhi, lakini pia dereva wa gari hilo ambalo limesababisha ajali hiyo, ambayo limesababisha pia kugonga bajaji pamoja na pikipiki pamoja na guta lililokuwa limebeba mahindi kama mlivyoona pale mahindi yamemwagika. Huyo dereva wa hilo lori tumekwisha mpata na tunaendelea kufuatilia hao madereva pikipiki, guta pamoja na bajaji kujua hali zao, na kama ni miongoni mwa wale majeruhi pia tutaweza kutoa taarifa kamili katika ufuatiliaji ambao tunaendelea kufanya huko hospitalini. Na kama nilivyosema, chanzo cha ajali hii ni dereva ameshindwa kumudu hilo gari lake lori kwenye huu mteremko wa huu mlima wa Nsimike, ili eneo la Mbembela. Ukaguzi tunafanya, lakini kama unavyoona hili ni chombo cha moto, hatujui nini kimefanyika. Kwa hiyo mpaka tutakapokuwa tumefanya ukaguzi kamili kwenye hilo gari tutaweza kutoa taarifa kamili, lakini kama mlivyoona ni dereva ameshindwa tu kumudu gari lake kwenye huu mteremko, kwa sababu magari mengine yanapita. Ni yeye tu, na tunatoa elimu pale kwenye maeneo ya tunaposimamisha, maeneo ya Shamwengo tunatoa elimu na tunafanya ukaguzi, lakini pia tuna askari wetu barabarani wanajaribu kuwaelekeza madereva kwenda mwendo wa taratibu, hasa maeneo ya mteremko. Lakini basi imetokea, taratibu zitafuatwa pale ambapo tutaona kwamba amefanya ndivyo sivyo, tutachukulia hatua kama ilivyo kawaida yetu sisi jeshi la polisi.
Mimi naitwa Xavier John Kabanga Simkuka. Haya ninayozungumza hapa niliwahi mwambia mbunge wangu wa Mbeya mjini Tulia Ackson kwamba yale mataa Mwanjelwa aliweka pale ndio anatuua sisi watu wa Nzovwe. Wachukue data kabla ya kuweka yale mataa na baada ya kuweka mataa waone ni wakati gani ajali zimetokea kwa wingi. Magari yakitoka Tazam kule kwenye bomba la Tazam yanakuja mpaka Mwanjelwa kwenye mataa yanasimama kwa muda mrefu. Yakishasimama dakika 20, dakika 10 au ngapi, yanaanza kuondoka. Wale madereva hawapimi upepo kama upo kwenye gari lao. Kwa hiyo inapofika hapa Kadege anaanza kuchanganya, anatafuta upepo kwenye breki, anakuta breki hazishiki. Ndio maana ile gari limeanza kugonga Simike, limegonga bajaji huku linakuja kutumalizia kutuua. Hii ajali sio ya kwanza kutokea hapa Nzovwe, na lazima ukisikia ajali Mbeya imetokea aidha ni hapa Nzovwe, Mbembela na Mbalizi. Full stop.
Naitwa Alex G Makamba, mkazi wa Nzovwe, japo naishi Dar es Salaam. Ajali imetokea kwa kuhusisha magari au vyombo kadhaa vya usafiri, kwa maana mhusika mkuu ilikuwa ni lori na hiyo Costa. Costa ilikuwa ikitoka Tunduma kuelekea katikati ya jiji la Mbeya, lakini lori ilipokuwa imetoka huko juu, kulikuwa na ishara kwamba lori hilo limepoteza mwelekeo, kwa maana ya kufeli brake, kwa sababu kulikuwa na mlio, lakini pia honi. Lakini dereva pia alianza kuyumba na hilo lori kwa sababu lilikuwa na mzigo, huku likiendelea kuongeza kasi. Kwa hiyo lori hilo limetoka limeshusha na huo mteremko. Wakati linafika maeneo ya Nzovwe, kabla halijafika kwenye kituo cha Mbembela, kulikuwa na gari moja aina ya Harrier kwa juu, akakutana nayo. Hiyo ilikuwa ni gari ya kwanza. Kwa hiyo ilipokutana na hiyo gari, lori ikaendelea kupoteza mwelekeo. Chini kidogo ndipo kulikuwa na hiyo guta ambayo ilikuwa imepakia mahindi, na hilo lori ilikuwa na mzigo mwingine wa mawe hayo.
Lakini pia ndo kukawa na hiyo Costa, lakini bajaji na pikipiki mbili. Kwa hiyo wakati nafika kwenye eneo la stendi ya Mbembe ndipo ilipokuja kugonga kwanza guta, alafu ikaenda kugonga Costa, ambayo Costa kwa kawaida ilikuwa imetoka Tunduma, kwa hiyo ilikuwa kwenye saiti yake upande wa kushoto ikielekea katika jiji la Mbeya. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu ilikuwa ni tukio la haraka, mimi sikuwemo ndani ya Costa, lakini dereva alikuwa ni katika sehemu ya kujiokoa, ndio maana aliipa ubavu ile lori, maana alikuwa anatafuta namna ya kwenda pembeni zaidi, lakini kwa sababu lori tayari ilikuwa imeshapoteza mwelekeo, kaenda kuigonga ile Costa kwa ubavuni kutoka upande wa dereva kuja ubavuni, na ndipo lipokandamiza watu wengi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.